Ya mbio hizi yamesaidia kutoa ufadhili
kwa wanafunzi 100 wa taaluma ya ukunga, tukilenga kupunguza vifo vya mama na mtoto. Na programu hii tunaifanya kwa ushirikiano na taasisi ya Benjamin Mkapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajivunia sana mafanikio haya na tunaahidi kuendelea kuzifanya mbio hizi kuwa kubwa zaidi ili kuvutia washiriki wengi zaidi. Ninayo furaha kukujulisha Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa leo hii benki inatarajia kukabidhi kiasi cha shilingi milioni 300 zilizokusanywa kutokana na mbio hizi za leo, na fedha hizi zitaelekezwa katika maeneo makuu matatu yafuatayo. Kwanza, shilingi milioni 100 tutazielekeza kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road ili kuendelea kusaidia mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Pili, shilingi milioni 100 tunaendelea kuzielekeza kwenye taasisi ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya ufadhili wa mafunzo kwa wanafunzi 100 wengine kwenye taaluma ya ukunga hapa nchini. Na milioni 50 tunazielekeza kwenye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ili kuchangia ujenzi wa wodi ya upasuaji ya wagonjwa ama theater.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa maelekezo ya kuhakikisha tunawahimiza Watanzania kushiriki shughuli za mazoezi kama sehemu ya kulinda afya na kujiepusha na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini nikupongeze wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kulichukulia hilo na kulifanya kwa vitendo. Hii ni sehemu ya kazi yetu. Na kimsingi maelekezo tuliopewa pamoja na kuwahimiza Watanzania kushiriki shughuli za michezo kama sehemu ya kulinda afya zao, lakini pia tunapata vipaji humu humu kwa ajili ya shughuli ambazo sisi tumepewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuzisimamia. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwashukuru sana NBC kwa sababu sisi kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wamekuwa wakitusaidia sana, ni miongoni mwa wadau wetu wakubwa. NBC wanadhamini ligi yetu NBC Premier League kama unavyofahamu, lakini NBC vile vile wanasimamia marathoni hii ambayo inafanyika kwa lengo jema kabisa la kwenda kuchangia huduma za afya. Lakini NBC hali kadhalika ni wadau wetu wakubwa katika kamati ya hamasa ambayo inachangia timu zetu za taifa, lakini pia ni partners wetu, wadau wetu wakubwa kwenye mfuko wa utamaduni ambao Mheshimiwa Rais alitenga fedha kwa ajili ya kukopesha miradi ya kisanaa nchi hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana NBC, wanatusaidia sana, tunashirikiana nao kwa wema kwa sehemu nyingi katika kazi zetu, na tunawaahidi ya kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwa namna yoyote ile ambayo tunaweza ili kuhakikisha hawakwami katika malengo yao mazuri.
Takwimu zetu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kabisa kwamba wenye magonjwa yasiyoambukiza imeongezeka. Kisukari, lakini pia figo na hili la afya ya akili imekuwa tatizo kubwa kwa sasa. Ndugu zangu wa Tanzania, kwenye eneo hili ni muhimu tuendelee kupokea ushauri wa wataalamu wetu wa afya. Kwenu nyie sina mashaka mmeshaanza kugundua na kupokea elimu hii, kwa sababu kujitokeza kwenu leo maana yake mmeshajua kwamba kukaa bwete ni kukaribisha magonjwa hayo yasiyoambukiza. Kwa ni muhimu tukaendelea kushiriki katika michezo mbalimbali Na marathoni nyingi zinaendeshwa kwa sasa, na mimi naamini sote tutakuwa tumeanza kujali kwa kuzingatia kufanya mazoezi. Kwa Wizara ya Afya, endeleeni kushirikiana na wadau wote wa michezo wanaoandaa michezo hii inayotuleta wote kwa pamoja, kwa lengo la kutumia foramu hii kufikisha elimu ya umuhimu wa kufanya mazoezi, kama ambavyo leo mkurugenzi mkuu amefanya kwa kusimama hapa na kueleza mambo machache muhimu yanayofaidisha Watanzania kushiriki katika michezo. Watanzania wanaendelea kuhamasishwa kubadilisha mitindo ya kuishi, kuepuka tabia zembe ambazo zinachochea uongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Tuendelee kuzingatia mazoezi ya kila aina, na Profesa Janabi ametuambia kila siku ukitembea hatua 10 au zaidi ina manufaa makubwa kwenye afya yako. Unaweza usiende viwanjani ukaizunguka nyumba yako tu mara moja, mbili, tatu inatosha. Mmeona leo washiriki ni wa rika zote, vijana wadogo, wa umri wa kati na watu wazima. Taasisi na asasi zisizokuwa za serikali ziendelee kujitokeza kuandaa marathon kama hizi au matukio kama haya yanayowaleta pamoja Watanzania na kufanya mazoezi ya pamoja. Kwa upande wa taasisi za serikali, wizara, mikoa na hasa mikoa, tulishaipa maagizo kwamba waheshimiwa wakuu wa mikoa kwenye maeneo yao wasimamie wilaya zetu na halmashauri zetu zikiandaa siku moja angalau kwa wiki kuwaleta pamoja wananchi na kufanya mazoezi ya pamoja. Hili litawafanya wananchi waanze kuzoea kufanya mazoezi na baadaye wataongeza siku, waweza kujikuta wanaenda kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara tatu na kuendelea, na hatimaye kila siku.